Katika eneo la mazalia ya samaki ambapo tuko ndani ya maji, mnaweza mkaona ambapo tutapanda samaki hao. Hili ni eneo ambalo ni salama, ambalo lina kina kifupi na ndio eneo ambalo tunatumia katika mazalia ya samaki. Wafugaji au wavuvi wa samaki hawaruhusiwi kugusa kabisa eneo hili katika shughuli zao za uvuvi kwa sababu ni sehemu yenye mazalia. Kwa hiyo tunasema kwamba hiki ni chanzo kikubwa sana cha mapato ya halmashauri, lakini pia mapato kwa ajili ya wavuvi wetu, lakini pia tunakwenda kuimarisha lishe. Tuna tatizo la udumavu katika wilaya yetu ya Mufindi, hususan mkoa wa Iringa. Kitakwimu ni mkoa wa pili kutanguliwa na Njombe. Kwa hiyo kitendo hiki cha kupanda samaki katika maeneo haya, basi tuna hakika kabisa kwamba tutakwenda kupunguza tatizo hili la udumavu na lishe duni kwa jamii hii ya Mufindi, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba samaki watakaozaliwa ni wengi. Tunakadiria kwamba tunaweza kupata vifaranga milioni 5 ambao tunaweza kupanda katika mabwawa haya. Mabwawa haya yako 12 katika halmashauri yetu. Hayo ndio ambayo yanamilikiwa na halmashauri, lakini pia kuna mabwawa mengine ambayo bado hatujatumia katika uvuvi. Tunataka kufanya utafiti kuona kama tungeweza kufanya shughuli za ufugaji samaki au viumbe maji katika maeneo hayo. Tumeshaongea na makampuni ambayo yanamiliki na wao wako tayari. Baada ya kufanya utafiti, tunaamini kabisa kwamba wanaweza kutukubalia, na maeneo hayo tunasema kwamba ni salama kwa sababu yana ulinzi wa kutosha. Lakini pia tunashukuru sana hawa wavuvi ambao unawaona hapa nyuma yangu ambao wamekuja kushirikiana na sisi kwa awamu hii ya kwanza. Leo hatutakuwa na wageni ambao ni waalikwa kwa ajili ya uzinduzi, lakini pindi tutakapoleta kwa awamu ya pili samaki wengi wa kutosha, basi tutakuwa na media mbalimbali pamoja na viongozi mbalimbali kuja kushuhudia. Tunaamini kabisa kwamba mambo yatakwenda vizuri, na kwa kweli lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuridhia kuimarisha sekta hii ya uvuvi katika eneo letu. Lakini nizidi pia kumshukuru sana Mheshimiwa Ulega, waziri wetu wa mifugo, baba mwenye upendo, kutukubalia kuweza kupata samaki hao. Lakini sitachoka kumshukuru Mheshimiwa Kihenzile ambaye ni naibu waziri wa uchukuzi na ambaye ni mbunge wa Mufindi Kusini, ambaye amepigania sana kupata vifaranga hawa. Mungu azidi kumbariki, Mungu azidi kutusaidia ili tuweze kuwa waaminifu, kutunza, kuepuka hujuma mbalimbali katika mabwawa haya ili yaweze kuwa na uzalishaji mkubwa katika vizazi hivi tulivyopo sisi na vizazi vijavyo.